Leo tutajifunza kwa mfumo wa maswali kidogo, maswali au tafakari. Kwa mfumo wa maswali au tafakari. Kichwa cha somo nimeandika maswali muhimu, maswali muhimu, maswali muhimu ya kujiuliza katika safari yako. Maswali muhimu ya kujiuliza katika swali yako, I mean safari yako. Kipengele kidogo kinasema, je, umewahi kujiuliza utakuwa wapi baada ya maisha haya? Leo kidogo mbinu yangu itakuwa tofauti, ni ya maswali maswali na majibu ya maandiko kidogo. Je, umewahi kujiuliza utakuwa wapi baada ya maisha haya? Tunajua wote tunaishi duniani. Maandiko yanasema duniani tu wapitaji na wasafiri, na bado kitambo kidogo tutarudi kwa yeye aliyetuumba. Amina. Sasa ni wajibu wetu kila tunapopumua na kuvuta pumzi tuwe na aina hii ya maswali, mbali na mambo yote tunayoyasumbukia, tuwe na aina hii ya maswali. Kwa hiyo sehemu ya somo langu ni tafakari au tafakuri sana yako binafsi. Je, umewahi kujiuliza peke yako utakuwa wapi baada ya maisha haya? Tumekuwa tukiambiwa unakwenda mbinguni, unasikia amen, kana kwamba ndio tiketi ya kwamba umetamkiwa mema basi utaenda, lakini si kweli. Safari ya mbinguni ni ya binafsi, sio ya jumuiya, sio ya dini, sio ya kikundi, sio ya yaani ya binafsi kwa jumla. Swala pili, je, ni dhambi gani au jambo gani litakalo nizuia? Swali ambalo nataka kujiuliza ni jambo gani au dhambi gani litakalo nizuia nisiuone ufalme wa Mungu? Ukiokoka Yesu anasamehe dhambi, ndio, lakini yako mambo ambayo kama wanadamu twaweza kujikwaa. Naomba tusome Wakorintho wa kwanza 9:10, jibu la swali. Je, ni dhambi gani au jambo gani litakalonizuia nisiuone ufalme wa Mungu? Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 anasema au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu. Hapa wengi, hasa sisi wa Pentekoste, tumetafsiri sanamu ni ya wale jamaa zetu fulani wale, lakini sanamu huweza kuwa kitu chochote ambacho mimi na wewe tumekipa nafasi ya kwanza. Hicho Mungu yeye anakitafsiri kama sanamu, anatafsiri kama sanamu. Mwingine sanamu yake ni mkewe, mumewe, fedha, mali, chochote. Yaani kuna Mkristo anasema, yaani mimi fanya yote usifanye hichi hichi, wokovu unaweka pembeni. So hiyo ni sanamu yake. Mwingine sanamu yake ni mpira, yulazi kuacha ibada ili asiende kanisani. Mwingine sanamu yake ni kusuka, mapambo na kadhalika, yaani yuko tayari ajielewe, muda wa ibada anachelewa.
Hiyo ni sanamu yako. Wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti, wala wezi au wevi, wala watamanio, wala walevi. Ulevi si tu kunywa pombe. Mtu anasema mimi kile changu bwana ni boli ya mpira. Oh. Ulevi ni kile chochote ambacho kimezidi uwezo, yaani umekifanya kuwa cha kwako daima. Mimi ndio udhaifu wangu bwana. Wala watukanaji. Yaani kuna walokole hapa sisi. Chokoze yote, ila jibu atakalokupa hilo utaenda kukaa, yaani utakuwa unalifikiria mara mbili mbili. Biblia inasema katika Mathayo nafikiri sura ya 5 na 6 anasema kwa maana mtu akimfyolea ndugu yake amekwisha kumtukana. Ni kadhambi kadogo ambako wengi huwa tukawa. Ni utukanaji, kufyolea, yaani kumfyonza mtu, niseme hivyo, na kufyolea. Wala wanyang'anyi. Kuna watu hapo wakikopa kurudishia, hey, utaomba maombi ya siku 3 kabla. Anasema nitampenda, nitamrudishia, hata hiyo na mia bwana. Mia tu inaweza kukufanya ikanifanya nikose ufalme wa Mungu. Unadaiwa 100, rudisha. Wala wanyang'anyi. Tuna wanyang'anyi wengi makanisani. Mfano, mtu anaenda kwa mtu anasema hii peni bwana nimekupora hiyo. Anajua ni uzaa na ndio inaenda. Si kwa yale yule mtu. Ni unyang'anyi. Lakini pia tuone Wakorintho wa kwanza 15:33 inasemaje? Ikiwa kwa jinsi ya kibinadamu nalipigana na hayawani, sorry. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya kumbe huwa yanaharibu tabia njema, ni dhambi. Kwa Kristo mwana wa Mungu, mimi na wewe, bila kujali nafasi zetu, bila kujali unafanya nini kanisani, ninafanya nini, ninakuja, ninahubiri, ninafanya chochote, ninaimba, nina wajibu binafsi wa kujikumbusha kuwa kuna maisha baada ya haya. Ni kweli tuna maisha ya wokovu ni hatua. Leo mtu anaweza akawa na tabia hii, baada ya muda akawa amebadilika. Mabadiliko yanachukua hatua pale mtu anapoamua kubadilika. Sio tu Mungu nisaidie. Kuna kamsemo kawaida, ni jamani udhaifu, yaani Mungu nisaidie. Mungu akusaidie kama uchukui hatua, kama uchukui hatua ya kushughulika na aina fulani ya udhaifu au dhambi. Maswali haya yawe moyoni mwangu na moyoni mwako kila dakika na kila punde, kwa sababu imeandikwa, wawili watakuwa wakilima au wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Watu wawili watakuwa yaani hivyo kwamba tunapata shughuli zetu, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Yesu akija sasa, nitabaki au nita? Ni maswali ya kujiuliza kila wakati, licha ya changamoto tunazokutana nazo. Amina. Swali lingine, je, umewahi kujua kuwa mambo madogo madogo tunayoyapuuza ndiyo yanayokosesha mtu ufalme? Swali, je, umewahi kujua mambo madogo madogo sana tunayoyapuuza ndiyo yanayokosesha mtu ufalme? Tumambo tudogo tudogo, yani akatu na wewe. Mfano labda mchungaji anasema pigeni makofi, au kiongozi wa ibada anasema tufanye hivi, mwingine hafanyi. Hata kama anaonekana anafanya, ila hafanyi, yupo anamuona hafanyi. Na wengi tutahukumiwa si kwa maneno yanaonekana tu nje, kwa sababu ya mambo yetu ya yetu tunayofanya kutoka kwenye mioyo yetu. Tujitafakari, kila mtu tuwe na tabia ya kutafakari. Tusijikite tu kwenye mambo ya mwili, Lakini pia tujikite kwenye mambo ya roho zetu na nafsi zetu. Tuko kipindi cha mwisho cha neema. Tunaishi miaka ya Yesu aliyoishi duniani. Yesu aliishi miaka mingapi? 33, sio? 33 nafikiri. So hii miaka tunaiendea ni miula mipya ambayo inabadilika kwenye ulimwengu wetu. Saa yoyote, ni wakati gani sijui, unyakuo unatokea. Unatoka unyakuo wa mauti au unyakuo kabisa wa parapanda ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tujitafakari kila wakati mambo madogo madogo tunayoyapuuza, kama kusali, kitu nakwambia, so roho alikuwa anasukuma kule Biblia inasema kitu, ila ni Roho Mtakatifu. Sasa kitu alisukuma sio kitu, ni Roho Mtakatifu. Amka uombe, unasema naomba kesho. Unajua ni wajibu wangu au wajibu wako kuomba, ila siombi. Tumambo tudogo. Watu wengi hapa tuko tayari kununua nguo ya gharama, ila hatuna Biblia. Utaingiaje ufalme wa Mungu usome neno, unasubiri uje usomewe maandiko kanisani? Hayo mambo kama mwamini binafsi yanaweza kanifanya yakakufanya ukose ufalme wa Mungu. Mambo madogo sana tunakumbushana. Galatia 6:7 inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa chochote, yaani chochote kidogo au kikubwa, nitavuna, utavuna. Sumu ni sumu, hata kama ni sumu ndogo itaniua. Halafu Mungu hivyo hivyo, mambo yale tunaishi makubwa, kuna wakati kama hayachukui sana uzito, ila madogo yale tunayopuuza, kile tunachokidharau mara nyingi Mungu kuchukulia uzito, si tu kwenye uhasi, hata chanya, hata kwenye chanya Kutembelea wahitaji, kuwasaidia watu walio katika hali ngumu, mambo madogo tu. Je, swali lingine, je, wajua viungo vya mwili wako vyaweza kukufanya uukose ufalme wa Mungu? Hujawahi jua au unajua? Viungo vyetu vya mwili yetu vinaweza kutufanya tukose ufalme wa Mungu. Basi nikusomee Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 22 mpaka 23. 26 mstari Mathayo 6 mstari wa 22 na wa 23. Mathayo 6 22 na 23. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyoko ndani yako ikawa giza, si giza hilo. 24, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Huwezi kumtumikia Mungu na mali. Haimaanishi tusitafute mali, no. Cha kwanza Mungu awe mbele. Unaona jicho likiwa chafu, mambo yote yameharibika. Jicho tu, kwa macho tunaweza tukakosea. Kuna mahali pengine katika kitabu cha Mathayo anasema, kwa maana yeye amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho tu linamfanya mtu aukose ufalme wa Mungu. Mengine andika tu Mithali 8:13, sitasoma Mithali 8:13, Mathayo 5:29, Mathayo 5:29 anasema jicho lako la kuume likikukosesha ling'oe, ulitupe mbali nawe, kwa maana yafaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Mathayo 5 mstari wa 29.
Penda unaweza kuanzia 27 au naomba nianzie 27 pale. Anasema basi mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kutamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Vivyo hivyo hata kwa wanawake. Jicho lako la kuume likikosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe jehanamu. Kuna watu kwa macho tu wanamkosea Mungu. Mfano kwa wadada, unaweza kuwa na nia njema tu, ila jicho linalokuangalia unatafsiri la dharau. Yapasa kutubia. Macho yetu yanaweza kaleta taarifa fulani ukakosesha Mungu wako, na Mungu akakuacha ukaendelea kuiba kufanya chochote kile. Na mkono wako kuume kukosesha, ukaache utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Amaanishi nichukue kisu nikate, no. Kama mikono yangu inanikosesha kufanya jambo fulani, niache kufanya, bora nilipe gharama ya kupoteza hicho kitu kuliko nikafanya nikaenda jehanamu ya moto. Utaendelea kwa wakati wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yapo mambo ayachukiayo Mungu, yapo mambo ayachukiayo Mungu, yapo mambo ayachukiayo Mungu, yapo mambo ayachukiayo Mungu. Koma. Je, umeyatengeneza kwa ajili ya umilele wako? Je, umeyatengeneza kwa ajili ya umilele wako? Yako mambo ayachukiayo Mungu. Je, umeyatengeneza kwa ajili ya umilele wako? Mithali 6:14-19. Ni mambo gani Mungu anayachukia? Mithali 6:14 hadi 19 anasema, mna upotovu moyoni mwake, hutunga uovu daima, hupanda mbegu za magomvi. Luka 15 anasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, viko saba vichukiao vilivyo chukizo kwake. Haya ni mambo makuu ambayo Bwana Yesu anachukia. Macho ya kiburi. Unaweza kuona kwa kiungo macho ya kiburi, ulimi wa uongo, udanganyifu, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Si tu kuua mtu, kuna namna tu yoyote unaweza kujikuta mtu amekata tamaa na wokovu na kadhalika, ukawa umemwaga damu, nimemwaga damu. Miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, moyo uwazao mawazo mabaya. Yaani kwa asilimia kubwa sisi wanadamu tunamkosea Mungu kwa mawazo. Mawazo toka, yaani kama mawazo ya kimungu ni machache kuliko mawazo tunayokosea. Uongo kweli? Uongo kweli jamani? Miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo. Unamtetea shosti yako, rafiki, jamaa, shoga yako, ili tu upate faida fulani kwa uongo. Ni dhambi na Mungu anachukia. Naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu, anayefitinisha watu,
Anayegombanisha watu.
Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo Mungu anayachukia. Tafakari katika hayo maswali. Ni wapi ambapo hapajakaa vizuri? Tukumbuke ni wapi ambapo tumeanguka tukatubu na kuacha njia zetu mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali lingine, je, utakuwa miongoni mwa wachache? Je, utakuwa miongoni, swala kujiuliza lingine, je, Utakuwa au nitakuwa miongoni mwa wachache watakaoingia mbinguni? Nitakuwa miongoni mwa wachache watakaoingia mbinguni au kundi la wengi watakaotaka na wasiweze? Au kundi la wengi la watakaotaka wasiweze? Je, nitakuwa au utakuwa miongoni mwa wachache watakaoingia mbinguni au kundi la wengi watakaotaka na wasiweze? Ushuhuda. Siku moja nikiwa Mbeya, 21, 21, 22 hivi, kuna mahali nilikuwa naenda, ghafla nikasikia sauti inaniambia hivi, niko njiani, wengi watataka ila wasiweze.
Hivyo tu.
Tu hivyo tu, wengi watataka ila wasiweze.
Sema
Na mimi, wengi watataka. Jamani, hebu tuseme kwa sauti, wengi watataka, wengi watataka, lakini wasifanyeje?
ingekuwa
Wasiweze. Wengi watataka ila wasiweze. Naomba some Luka 13:24.
ila
Luka 13:24. 13:24 inasemaje? Inasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Sema mlango ulio mwembamba. Hakika njia ya kwenda mbinguni sio lele mama kama ambavyo wokovu wa sasa umerahisishwa. Umerahisishwa. Safari ya mbinguni ni nyembamba, ni ya kujinyima vitu ambavyo vinaweza vikanikosesha au vikakukosesha ufalme. Sio njia rahisi, ni njia yenye misukosuko. Niwahi kuisemeaga kwamba ukitaka kwenda kuzimu, yaani kuzimu ya moto sasa hivi tu na wewe unaenda, ila mbinguni pagumu. Paulo mwenyewe na upaulo wake anasema, nisije kuwahubiria wengine nami nikawa kwake, najitaabisha mwili wangu hata niungue moto kwa ajili ya ufalme. Hivi mimi na nijiulize tu swali, hata mimi najiulizaga hivi, siku ile ya hukumu nikisimama na Petro hapa, kwa kazi alizozifanya Petro, kwa namna Musa au wale walio kwenye Biblia vitaendana. Swala kutafakari umilele wako. Safari ya mbinguni ni nyembamba. Anasema, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Tuseme wengi watataka, wengi watataka kuingia wasiweze. Kwa tupo wengi kwenye hii safari. Siku moja niliona katika maono ya ndoto, watu wengi wamepanga msururu kuelekea mashariki, wamesimama hawasongi mbele. Ule mlango, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, njia ile ni nyembamba, nitakuwepo. Siku jina langu likiitwa Ayubu, jina langu likiitwa fulani, nitakuwepo. Usijibariki tu, ninaenda, amina. Ndugu yangu, muulize Mungu, nini kitanifanya nikose ufalme wako? Na leo naenda mbinguni. Amen. Mimi sikufariji rafiki yangu. Safari ya mbinguni ni ya binafsi. Andika tu Mathayo 7:14. Mathayo 7:14.
Mathayo 7:14. Lakini pia nitasoma Isaya 35:8 mpaka 10. Isaya 35:8 mpaka 10. 35:8 mpaka 10. Anasema, na hapo patakuwa na njia kubwa kuu, na njia hiyo itaitwa njia ya utakatifu. Utakatifu wa ndani na nje. Wasio safi hawatapita juu yake. Kuja kanisani na kusali na kutoa sadaka na kufanya yote si credit kubwa ya kunifanya niuone ufalme wa Mungu Baba, bali maisha yangu na maisha yako ya utakatifu. Nipo hapa kukukumbusha, tujikumbushe na kutafakari, nikiitwa huku, je, roho yangu kweli itakuwa na amani mbele ya utisho wa mwana wa Adamu? Unajua, tumehubiriwa Yesu mpole, tumehubiriwa sana Yesu mpole mpole, lakini Yesu sio mpole. Yesu sio nini? Mpole. Kwenye dhambi Yesu sio mpole, kwenye makosa Yesu sio mpole. Yule Bwana ni wa kutisha na kuogofya. Nikaweza kusimama mbele zake, nikasimama kama mwenye haki, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Werevu werevu, wenye akili akili, sio akili za darasani za kibinadamu. Ndugu, acha hiki, bwana bwana, yeye njia hii ni ya wajinga. Sema ee Bwana Yesu nisaidie. Sema ee Bwana Yesu nisaidie kusafiri katika njia hii nyembamba. Lakini pia nimeorodhesha baadhi ya mambo madogo madogo yatakayo kukosesha mbingu, yatakayonikosesha au yatakayotukosesha. Kwa msingi wa neno la Ufunuo 21:27 linalosema hakuna chochote kinyonge kitakachoingia. Kinyonge chochote, kinyonge chochote. Mambo mabaya ni unyonge. Uvaaji usio na staha ni unyonge, na kadhalika. Kuna Wakristo mpaka leo wanajini nyimbo ya binadamu kwenye masimu yao, manyimbo ya majusi inazuchu. Mlokole, sema mlokole, kinyonge hicho. Labasuka hataya. Hata wamama ni washauri kidogo, zile mnaposuka, angalia Roho Mtakatifu anakuongoza, eh? Usiigeige tu kila mtindo, angalia mtindo ambao moyo wako unakupa nini? Amani. Haya, njia hii ni nyembamba sana. Cha kwanza, mazoea na ukawaida. Mazoea na ukawaida. Ulipokuwa mwanzoni, tulipokuwa tunaokoka, hata wewe experience umeliona hilo, unakuta ulikuwa moto sana, yani ulikuwa fire, lakini kadri siku zinavyoenda ule moto unapungua. Ndio maana Biblia inasema ulikuwa ukipiga mbio vizuri, nani aliyekuzuia ukarudi nyuma? Ni kwa sababu tuna mazoea. Tuna mazoea mfano ibada, watumishi wake Mungu, tuna mazoea mengi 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 ya kawaida. Mbili, dharau, kiburi na majivuno. Dharau, kiburi na majivuno. Dharau, kiburi na majivuno.
Kutoamini. Tatu, kutoamini kuchukiza na kukwaza. Kutoamini kuchukiza na kukwaza. Ni tumambo tudogo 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 tudogo, asituangalie. Sababu wengi tunaangaliaga uzinzi, uuaji, yale mambo fulani fulani ambayo uchawi, tukifikiri ni makubwa
Makubwa sana kuliko mengine.
sana. Lakini pia
Matani, matani, matani au mizaha, matani au mizaha.
Asante. Matani au mizaha. Zaburi 1:1. Sitasoma matani au mizaha. Tano, mawazo mabaya. Ni baadhi tu, yako mengi, ila kwa leo ni baadhi tunayataja. Mawazo mabaya. Sita, kuvunja mapatano. Kuvunja mapatano, uoga. Uoga kusema kweli kwa sababu ya kuangalia macho ya watu. Uoga. Kuchelewa chelewa, kwa kipengele cha sita, kuchelewa chelewa, uvivu, visingizio na kadhalika. Kwenye kipengele namba 6. Sitasoma maandiko ila nakutajia tu. Mungu akupa neema kasome Warumi 1:28 mpaka 32. Warumi 1:28 hadi 32. Haya. Ila saba. Kuna watu au nitaje kama nilivyoandika, kujibadilisha asili yako uliyoumbwa na Mungu. Asili yako uliyoumbwa na Mungu. Mfano, wako watu ambao yeye ni mweusi anataka awe mweupe, ni mweusi anataka awe mweupe, ni wa kiume anataka awe wa kike, vitu kama hivyo. Ulegevu ya nane ni ulegevu. Ulegevu katika kuinjilisha na kuvuna nafsi. Ulegevu. Wapendwa wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au nimewakwaza? Bwana Yesu asifiwe. Swala la kuinjilisha sio swala la mchungaji pekee au ni agizo kuu la Yesu kwa wote wanaomwamini. Kitu ambacho kinampa mtu taji kubwa mbinguni ni kuvuna nafsi na kuzileta kwenye ufalme wa Mungu. Kwa unavuna nafsi, unamshuhudia mtu anaokoka, unamtubisha, unaleta kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 28:19 Yesu alisema enendeni, sio mitume tu, mkaihubiri Injili kwa mataifa yote. Alisema mitume. Enendeni wainjilisti tu. Usiseme mimi sio mwinjilisti, hainihusu. No. Unafanya biashara. Bahati nzuri nishaifanya biashara. Dukani kwangu niliweka Yesu anaokoa, okoka. Aje mwenye nani hii anasoma. Aje yeyote anasoma, okoka. Kwenye malango yetu ni kuwa na kidude fulani, kipeperushi fulani ambacho kinavuta mtu kwa Yesu. Unainjilisha. Taji tutakayopewa mbinguni kubwa ni kuvuna nafsi. Ni wajibu wa kila Mkristo kuvuna nafsi. Usipovuna nafsi, nisipovuna nafsi, ole wangu, ole wako. Sababu ni agizo la Bwana Yesu. Amina jamani. Kama unataka taji kubwa, basi tuvune nafsi nyingi na kuzileta kwa Yesu. Kuvuna nafsi kupitia fedha zetu, kusapoti huduma za uinjilishaji na kadhalika, na wewe kibinafsi kuvuna nafsi kuanzia nyumbani mwako hadi nje. Ni wajibu. Kwa tujae hapa jamani, tujae tumche Mungu pamoja. Amina. Dhambi za sirini 9 na ya mwisho kwa leo kwenye kipengele cha dhambi ndogo ndogo, dhambi za sirini. Yes. Mwaka 2022 wakati mmoja nilikuwa pale nyumbani, nilikuwa katika tafakari, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia watu wengi watakosa ufalme wa Mungu kwa sababu ya dhambi za sirini. Hapa kanisani tunaonekana wema, ila sirini tunaishi mbaya. Ni mimi kijana wa kiume, kanisani ni msafi, ila sirini na mambo yangu nayafanya, ninaangalia vitu visivyofaa, picha zisizofaa, nasikiza manyimbo ya kidunia. Sasa si wimbo tu umemtaja Mungu. Unajua zipo nyimbo nyingine za Injili, mitindo ya kidunia imeingia humo na najisi nafsi yako. Dhambi za sirini zitanifanya ukose ufalme wa Mungu. Naomba nisome kwa kukazia kabisa Yeremia 23:24. Yeremia 23:24. Naomba nisome hii kaka hapa. Yeremia 23:24. Yesu 23:24 Yeremia yasema hivi: Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pa siri nisimuone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Asema Bwana. Yesu anatuuliza au Mungu anatuuliza. Baba mchungaji anaweza kuona nje vizuri, akajiona vizuri, lakini huko sasa nikwambie, yaani wewe yuko hivi aliyovaa sirini. Hayo mambo yote siku ya mwisho yataletwa hukumuni. Mhubiri 12:14 andika tu, anasema Mungu ataleta mambo yote ya siri na ya wazi mbele ya kiti cha hukumu, mbele ya kiti cha hukumu. Tunakumbushana tu, kila mtu kibinafsi ajiangalie. Nishaisemaga hivi, mfano kuna watu kanisani kwa wako labda kwa wako ni wa kike au wa kiume, hasa hapa wa kike, kwa wako anavaa vizuri, fanya barabara vizuri, kapendeza kanisani. Sasa imeenda hiyo. Kwa mtu wa Mungu tunapaswa kutambua tu katika nyakati za mwisho ambazo wengi wamekengeuka na kugeukia njia za zamani na kusahau juu ya umilele wao, huku wakifanikiwa kuwa wanakwenda mbinguni na hali ya uovu, ilhali watu hawaendi. Na wao wenyewe wanajiona kweli tunaenda mbinguni, lakini sio kila wakati. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, tujipeleleze kila wakati, na kile Roho Mtakatifu anachokusemesha kiache mara moja. Wengi Roho Mtakatifu anatusemesha hatumsikii. Usisubiri Mungu atanisaidia, atakusaidia. Mungu asaidii usipochukua hatua. Amina. Mungu atusaidie, asaidie tusipochukua hatua. Mambo madogo madogo tuyachunguze, njia zetu tuzichunguze, tabia tuzichunguze, tujichunguze kila dakika, kila sekunde. Ukitoka mahali fulani, jichunguze pale nimekosea nini pale, maana saa yoyote barabara ililia ni hatari. Na tunapaswa kuomba toba ya kweli na kukiri maovu yetu moja baada ya nyingine mbele za Bwana Yesu. Wewe unajijua umekosea vizuri, Bwana Mungu, kuna watu wanatupa blasha blasha, Bwana Mungu nisamehe dhambi zangu zote nilizotenda. Kiri maovu yako mbele za Bwana.
Mithali 28:13 inasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Ukificha dhambi mbele za Bwana Yesu, mwambie usipomwambia Bwana Yesu mimi niko hivi na hivi, atakuacha hivyo mpaka unakufa, unakosa ufalme wa Mungu. Mwambie Bwana Yesu, ni kweli mimi ni mwenye dhambi, nilijitambua ya kuwa mimi na mawazo mabaya, naomba unisamehe, nipe nguvu ya kuacha. Na baada ya hapo ninachukua hatua ya kushindana nisirudie ile dhambi niliyoitenda. Maana Paulo anasema hatukumwaga vita, hata kushindana dhambi, hata kumwaga damu. Ndiyo, kwa nguvu zetu hatuwezi, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu hatuisubiri tu, tunapoendelea kutenda kushindana na dhambi fulani, kuiacha, kulipa gharama ya kukiacha kile, ndipo ambapo tunafikia utukufu hadi utukufu. Na hapo nikisema tunakwenda mbinguni, na wewe unaitikia amen, na malaika anasema ni kweli, anakwenda mbinguni. Ni njia ya kujikana, ni njia ya kukataliwa, ni njia ngumu, lakini pia ni njia nyepesi tukitafakari. Kwa hiyo tunapaswa kujua, watumishi wa Mungu, ya kwamba hii ni saa ya matengenezo, kwani tumepewa muda tutengeneze njia zetu, na Bwana Yesu yu malangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa kumaliza fungu ya Yakobo 5:8 ili tuende kwenye maombi kidogo. Kushana masuba. Yakobo 5:8. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Kuja kwa Bwana Yesu kunakaribia. Tusimkumbuke tu Mungu wakati wa taabu. Tunapaswa kujenga mahusiano binafsi. Kila mtu hapa akijenga mahusiano binafsi na Mungu bila kutegemea kuja tu kanisani pekee, na kutengeneza njia zetu, wote hapa tukawa watakatifu, tukawa safi mbele za Mungu ndani na nje, hakika yake tutaona ufalme wa Mungu. Si kwa matamko tu, kujibidisha, na si vibaya. Amina jamani, amina wapendwa. Ni njia ya kuumia, ya kujidhabihu. Njia hii sio njia ya lele mama, ya pokea magari, pokea nyumba, pokea nini, pokea. Alafu si vibaya hivyo vitu, nielewe vizuri, si vibaya, lakini hatuambii pia habari ya umilele wetu. Tunahitaji kuzichunguza njia zetu kila wakati, iwe tabia ya kuchunguza hivi, je, nikifa usiku wa leo, nikiitwa hukumuni, ni kweli kale kawimbo amani, ni kweli nitaweza kusimama mbele ya Bwana wa Bwana? Kazi zangu zikipimwa. Kuna watu ambao wanatendaga mema ili nao waje kulipwa. Mfano, siku moja Mungu alisemesha, unakuta fulani anabeba labda kitenge au kundi fulani inafanya jambo fulani kwa kundi fulani ili na chenyewe kije kulipishwa. Si kama ni sahihi baba. Nimesema kama ilivyo. Mungu nilijifunza hivi au Roho Mtakatifu alinifundisha hivi, wa mama rafiki zangu nawapenda na Yesu anawapenda. Usifanye wema ili mama fulani aje kurudishie. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umenuna ifike hivyo hivyo. Usipeleke kitenge kwa jirani ili kwa sababu akurudishie. Kuna labda kuna sherehe, kuna harusi mahali fulani, ngoja nipeleke nene yale hata nione, yani ili akurudishie, thawabu yako imepotea. Kwa sababu chochote tunachokifanya kinarekodiwa na kina thawabu yake. Je, kazi yangu, yako, kazi yangu, kazi yako ikipimwa, siku hiyo uliyopeleka kitenge kwa mama fulani, nia ya moyo wako ili Akurudishie ni dhambi.
Yangu kazi yako ikipimwa,
Asipokurudishia nitanung'unika, sababu yangu ikipotea. Kwa tunaonga, walokole wengi ni wahonga rushwa, ingawa hajui kama ni rushwa. Natoa rushwa. Usitoe rushwa, nisitoe rushwa. Kama natenda wema, basi nitende tu kwa nia njema. Amina jamani. Safari hii ni ya kujikana, tujikane. Hata mimi nilikuhubiria na mimi napiga mbio vivyo hivyo, nisije nikakuhubiria ukanikuta kwenye kamoto. Mungu atusaidie. Hii safari haina mimi ni mchungaji, haina mimi ni nabii, haina mimi ni askofu, haina mimi ni nani. No. Safari hii kila mtu kibinafsi anapaswa kujiuliza swali kuu: nikifa sasa hivi, nikiitwa sasa hivi, jina langu likiitwa, nitakuwa mgeni wa nani? Tusimame watumishi wa Mungu. Naomba nikakuongoze maombi ambayo Mungu amenisaidia kuyaainisha hapa. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, oh, ndiye mwamba ni salama, Kwa sababu nilikuwa sina Biblia. Kwa nini ulithamini kununua vitu vya thamani viwezavyo kupendeza mwili wako, lakini hukujali neno lako? Ondoka kwangu, sikujui. Tutafakari Romande mahaya. Bwana, ni kweli tumekosa mbele zako, hatuna ujasiri wa kusimama. Mimi mwenyewe sina ujasiri, si kwa sababu ninahubiri, si kwa sababu nina chochote kile, hakina thamani mbele zako, kama mahusiano yangu binafsi na wewe hayako sawa. Bwana, Bwana nihurumie, sijafanya hayo maswali uliyotuuliza kanisa. Je, mwanangu, ulipoona mahali pangu patakatifu palipokuwa pakiharibika, kwa nini hukupahudumia? E Bwana unirehemu, Bwana unirehemu, Bwana unirehemu. Oh, shaba Bwana ninanuia kugeuka na kubadilika. Ninaomba nguvu ya kukaa mahali pa siri, ninaomba nguvu ya kukaa na mahali pa siri na kutafuta uso wa Bwana na kujitenga mbali na uovu. Mimi na wewe, kazi zetu zitapimwa, uinjilisti wangu, utumishi wangu utapimwa, sadaka zangu zitapimwa, ibada yangu itapimwa, itapita kwenye moto wa Bwana wa majeshi. Hatakuwa tena ni Bwana wa huruma, atakuwa ni Bwana ahukumuye, Bwana hakimu. Shakabema. Tafakari gazeti. Bwana anaichunguza mioyo yetu, anaitaka mtu mmoja, ananitaka mimi, anakutaka wewe uliye tayari, mwenye moyo uliopondeka. Usikiapo neno la Mungu unatetemeka. Yesu, ninaomba uturehemu, tumezijua njia zetu na Roho wako ameyafunua haya mioyoni mwetu. Ni kweli tumekutenda dhambi na kukukosa, na kukukosa, ee Bwana. Yabashaka, tunainua madhabahu za maovu kwenye maisha yetu. Ututie nguvu, ee Bwana, kama ulivyoandikwa Zaburi 2:8, uniombe. Umesema huwapa nguvu pia walio wasiokuwa na nguvu. Pasipo wewe hatuwezi. Tukizivunja nguvu za kimadhabahu zinazoachilia roho ya uasi na kurudishwa nyuma, kama ilivyokuwa kwa Manase, na zikataa hizo madhabahu zinazoturudisha nyuma. Bwana, tutengeneze tena, tengeneze tena, tengeneze tena. Nina kiu na wewe, niite mahali pasiri tena, nimepungukiwa tena. Siku hiyo ukiniuliza ulitumia muda gani kuomba, nitajibu nini mimi? Nitajibu nini? Nitumia muda gani? Nitenga muda gani? Masaa mangapi kulisoma neno lako? Au nilitumia kwenye mambo ya mwili? Mwanangu, kwa nini ulifuata mwili? Utajibuje swali? Yesu tusaidie. Yesu turehemu. Tutie nguvu, peke yetu hatuwezi. Tupe kujitafakari kila wakati. Roho mkumbushaji utukumbushe mioyoni mwetu. Naomba utusaidie kuondokana mioyo migumu isiyogeuka. Safari ya kiokovu ni ya kibinafsi, sio ya dini, sio ya jumuiya, ni ya mimi peke yangu. Uliokoka peke yako, utakufa peke yako, vivyo hivyo hata nami pia. Yesu tu, kazi yangu ikipindi itakuwaje Bwana? Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, oh, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye Ninapenda uwe unanikosoa, ninapenda uwe unaniambia, ninapenda uwe unaniambia, nimulikie njia zangu, e Bwana, nipate kuzijua njia zangu, niweze kutengeneza sawa na mapenzi yako. Baba, nakwenda kuikabidhi ibada ya leo inayofuata. Neema yako iwe pamoja nasi, katulishe neno lako, e Bwana. Amen.
Chapia Yesu.
Makofi, chapia Yesu makofi. Wakati baba anakuja, samahani, wakati baba yuko hapa, kuna kitu ambacho Mungu amenisukuma kila Mkristo anunue Biblia yake binafsi. Tafadhali, kuna siku hizi simu zitakoma. Naomba isikie sauti hii, tafuta Biblia, ni 27,000 tu, nunua Biblia. Asante.
Haleluya. Hebu mshangilie Bwana.